Ebana, wakati wengine wakiwa na mipango ya kufunga ndoa mwaka huu 2022, wapo wengine pia ambao wanaonesha dalili za penzi lao kufika ukingoni. Yes, Rayvanny bwana anaweza kuwa kati ya watu ambao mapenzi yao kwa sasa yanapumulia mpira. Hii ni baada ya wawili hao kuchezeshiana block kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Yani kila mmoja amemfungia vioo mwenzake. Tunafahamu Rayvanny anatoka kimapenzi na mtoto mwigizaji wa filamu nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Kajala. Mrembo huyu anayefahamika kwa jina la Paula ambaye yuko nchini Uturuki kwa sasa kimasomo. Ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kati ya watu ambao wamewafollow Rayvanny hayupo. Lakini pia hata ukiangalia katika ukurasa wa Rayvanny hautaona kama amemfollow tena Paula. Lakini hata ukiangalia kwenye ukurasa wa Paula au kwa upande wake yeye ambaye alikuwa ameweka profile picha ya Rayvanny, hauwezi ukakuta tena ile picha ya Rayvanny katika profile picha ya Paula. Japokuwa kwa Paula yeye hajafuta posti za Rayvanny, lakini wawili hao wame-unfollowiana, tuseme hivi kwa Kiswahili, yani kila mtu kama unfollow mwenzake kupitia mtandao huo wa kijamii wa Instagram. So watu wanahisi kwamba tayari penzi hili limeingia dosari na kila mtu anajaribu kutafuta namna yake, au pengine hawapo katika mazingira mazuri kwa sasa, na hivyo kila mtu kaamua kwamba nisione chochote kutoka kwako. Yeah, it's like that. Unajua kuna watu ambao wakigombana kwenye mahusiano yanaishia, hasira zao zinaishia kwenye mtandao wa kijamii, lakini pia wengine hata wanablokiana kwenye simu tu kawaida, lakini hawa wameamua kublokiana kupitia Instagram akaunti zao, akaunti ambazo watu wanawafuatilia sana kupitia hizo akaunti za Instagram. Though si Rayvanny wala Paula ambaye ameweza kuzungumza chochote kuhusiana na hii blocking iliyotokea kati ya wawili hao, unfollow hii ambayo imeendelea kati ya wawili hawa, hakuna hata mmoja ambaye amejitokeza kuzungumzia hilo. So pengine inawezekana pia ni namna ambayo Rayvanny ameichagua. Tunafahamu kwamba Rayvanny anataka kuachia EP yake ya Flowers 2, so pengine tunasema kwamba inawezekana kwamba Rayvanny anajiandaa kuachia EP hiyo, so ana create kama attention fulani hivi kupata attention za watu. Anything can happen, unajua. Unaweza kutabiri hili kumbe kiuhalisia watu wamegombana, lakini pia unaweza kutabiri hili kumbe ni kiki tu ambayo wameamua kuitengeneza. Sijui wewe unaonaje kuhusiana na kapo hii. Ni kweli wanaweza wakatengana au wanacheza na akili za mashabiki? You can drop your comment hapa chini, lakini pia nikusihi tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na linki app mpya na kijanja kabisa kwa mkazi wa Dar es Salaam. Unaweza ukadownload sasa kupitia Play Store pamoja na App Store. Utakuwa umetisha zaidi, then uta request gari yako, pikipiki au bajaji, itakupeleka sehemu yoyote ambayo unahitaji kufika. Bye bye.